Tunakuabudu,
Baba.
tunakuabudu mwenye enzi.
Yesu. Hey.
Tunakuabudu, tunakuabudu, mwenye enzi. Baba, tunakuabudu,
Tunakuabudu
tunakuabudu,
mwenye enzi. Baba.
Tunakuabudu mwenye enzi. Tunakuabudu, tunakuabudu, mwenye enzi. Baba, tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi.
mwenye enzi. Tunakuabudu,
Tunakuabudu,
tunakuabudu mwenye enzi.
Mwenye enzi.
Baba, tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi.
mwenye enzi. Tunakuabudu, tunakuabudu,
Tunakuabudu, tunakuabudu
tunakuabudu mwenye enzi.
Mwenye enzi.
Tunakuabudu,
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 tunakuabudu mwenye enzi,
mwenye enzi.
Tunakuabudu Yahweh,
Tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi,
mwenye enzi.
Tunakuabudu Yahweh,
Tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi.
Mwenye
Baba, tunakuabudu wewe,
tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi.
Mwenye
Tunakuabudu,
Yesu, tunakuabudu,
tunakuabudu Yahweh, tunakuabudu mwenye enzi.
tunakuabudu, tunakuabudu Mwambie tu Bwana asante mara nyingine. Tunapokaribia kuimaliza ibada hii, mwambie tu Bwana, gusa moyo wangu mara nyingine tena, nifunulie siri zilizofichika, nikapate kukujua zaidi ya jinsi nilivyokujua leo.
Yesu,
Iwapo kuna hitaji lolote, ugonjwa, hitaji lolote lile, kazi, familia, ikabidhi tu mbele ya Mungu ili Mungu azungumze nawe na akupe jibu, jawabu, kwa sababu anaweza. Madakika yaliyosalia yanatosha kabisa kwa Mungu kujidhihirisha na Mungu kutenda. Bwana Yesu, nakupenda na ninakutukuza kwa
Yesu, unaweza
Kwa madakika haya machache yaliyosalia, ukakuze mioyo yetu, ukaimarishe imani yetu, ukajenge maisha yetu na ukabariki maisha yetu. Ponya wagonjwa waliofungwa na mashetani na mapepo wafunguliwe. Kila roho za giza zisambaratike kwa dakika hizo chache zilizosalia, na neema yako ikatutosheleze. Bwana Yesu, ukajitwalia utukufu na sifa zote katikati ya ibada hii. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, na kwa pamoja tukalitukuze jina lako. Tunakushukuru hata kwa sababu ya matoleo ambayo wana wako wamekutolea mchana huu. Tumeyabariki matoleo haya yafanyike manukato na baraka mbele zako kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa watoto wako hawataaibika tena na hawatakwama kifedha, maana Mungu utawakumbuka na utawatendea. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Luka 24:13.
Biblia inasema.
Hey, wameamka wote. Hiyo ni baraka sana. Na hiyo ndio mimi napenda. At least watu wanasoma wengi, eh? That's so powerful. Soma hiyo tuone.
Luka 24:13.
Luka 24:13.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao
Na tazama siku ile, yes, watu wawili miongoni mwao
walikuwa wakienda kijiji kimoja,
walikuwa wanaenda kijiji kimoja.
jina lake Emau,
Jina la kijiji ilikuwa inaitwa Emmaus.
kilichokuwa mbali na Yerusalemu
Kijiji hiki cha Emmaus kilikuwa mbali kidogo tu na Yerusalemu.
kama mwendo wa saa 2.
Mwendo wa 2 hours watakuwa wamefika kutoka Yerusalemu kwenda Emmaus.
14.
14.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Watu hawa wawili hawakukuwa wanaenda tu wakiwa wamenyamaza. Walikuwa wanazungumza wao kwa wao. Na walikuwa wanazungumza nini?
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Walikuwa wanazungumzia matukio ambao yalikuwa yametendeka kule Yerusalemu, matukio ya kushangaza sana. Matukio kama
15. Ikawa katika kuzungumza
Mike.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao,
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao,
Yesu mwenyewe alikaribia,
Yesu mwenyewe alikaribia, akaanza kutembea na wao.
akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa,
Macho yao yakawa yamefumbwa wasimtambue.
wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayo
Akawaambia, ni maneno yapi haya mnayoyazungumza?
hivi mnapotembea?
Mnatembea mkizungumza nini hii?
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakasimama wamezikunja nyuso zao.
Akajibu mmoja wao,
Akajibu mmoja wao aitwaye nani?
jina lake Kleopa,
Kleopas,
akamwambia, je, wewe peke yako yuko huu mgeni katika Yerusalemu,
Akamwambia, wewe peke yako ndiyo mgeni katika hii Yerusalemu?
hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Hata hujui yaliyotendeka hapa siku hizi?
Akawauliza, ni 19.
Imetosha. Imetosha. Bwana Yesu, ninakushukuru. Unaweza yote. Neno lako ni uzima. Baba, neno lako ni uhai. Na neno lako linafungua milango. Haijalishi madakika na haijalishi hali yoyote. Najua Mungu kwa wakati wowote upendavyo waweza fanya jambo lolote. Bwana Yesu, ninakuomba ukanene na mtu mahali hapa. Nena na huyu dada mahali hapa. Unene na huyu ndugu mahali hapa. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninashuka na kunyenyekea chini ya miguu yako ili Bwana ukainuliwe na kutenda mema. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Now this is a walk to Emmaus. Wapendwa hawa waliondoka Yerusalemu, wakaishika njia wanaenda kwao kijiji Emmaus. Hawakukuwa wanaenda kwao eti kuna harusi, kuna Christmas, kuna sherehe. Hapana. Walikuwa wanaenda kwa sababu ya mioyo yao imevunjika, kwa sababu ya mambo yaliyotendeka Yerusalemu.
Imewavunja moyo. Kuna mambo inaweza kutendeka kwa familia yako. Kuna mambo inaweza tendeka kwa kazi yako. Kuna mambo inaweza tendeka hata kwa kanisa lako, ikakuvunja moyo, ukashika njia unaenda Emmaus. Hata afadhali niache wokovu kama ni hivyo. Hata afadhali niache hii kanisa hata kama ni hivyo. Afadhali niache hii ushirika hata kama ni hivyo. Afadhali niache hii kwaya hata kama ni hivyo. Kuna mambo inaweza ikakuvunja moyo, ukashika njia unaenda kwako, ukae upumzike, uachane naye. Wewe sio wa kwanza, na haijaanza na wewe, ilianza na hawa vijana. Vijana hawa walikuwa na Yesu, walitembea na Yesu, waliona miujiza Yesu alitenda, walionja hiyo baraka na wakafahamu kabisa na wakajua ya kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Sababu waliona hata Lazaro akifufuliwa kwa wafu na wakawa wamefurahi kabisa, walijua tutakufa, hata tukikufa kuna wa kutufufua. Waliona akisababisha samaki na mikate kidogo, watu wakakula wakashiba, wakawa na imani ya kutosha, wakasema hata tukiwa na njaa huyu tuko naye, mikate ikiwa kidogo, samaki, miujiza itatendeka, tutakula. Hatutakufa, tutafufuliwa. Hatutakuwa na njaa, miujiza itatendeka, tutakula, tutashiba. So the young men were, when we have this man, there's no problem with us. Life continues. Little did they know what was going to happen. Siku ikafika ya kwamba huyu waliomtarajia wakaona amekamatwa na maadui. Maadui wakamshika, wakamtesa, wakamchapa, wakamsulubisha, akafa msalabani, vijana hawa wakiona. Wakamtoa kwenye msalaba, wakampeleka kwenye kaburi, wakamzika, vijana hawa wakiona. Wakatia vijana wenye nguvu, wakapiringisha jiwe mzito, wakaenda wakafunika lile kaburi, kusema kwamba hatoki hapa tena. Yaani historia yake imefika mwisho na imeisha. Vijana hawa wakaona hiyo mambo yote, na walipoona hivyo wakajijazia na wakajua imeisha na imeisha, hakuna tumaini, hakuna suluhisho tena. Na kwa sababu hiyo hatuna any other business in Jerusalem. The remaining business is to go back home and do our own things. Kama tulikuwa tunavua tuendelee kuvua, kama tulikuwa tunaosha nguo tuoshe, na kama tunafanya kibarua tuoshe, tufanye. Manake sasa hakuna tumaini. Jesus has died and is buried. So wakakamata wawili, wameshika njia, wanaenda. Now, let me tell you something very good here. Walipokuwa hawakukuwa wanazungumza mambo zingine. Now that is my only message I have to you. What do you talk when you are walking in challenges? Unaongea nini wakati unapita katika changamoto? Hiyo tu ndio ujumbe ambaye niko nayo kwa hizo dakika 5. Unaongea nini wakati uko katika majaribio na hardship na challenges? Unaongea nini? Bwana asifiwe sana. Many of us katika hardship na challenges we blame people. We blame our friends. Huyo tata Josephine ndiye amesababisha hii. Huyo dada anajifanya sana, anajipendekeza kabisa, na ndiye ameleta hii yote. Huyu mtu ni mbaya. What do you talk when you are passing through challenges and many hardships? The young men were speaking about Jesus. We really loved Jesus. We knew that when we have Jesus, everything will go right. But what has happened? We don't understand. Lakini alikuwa anasema siku ya tatu atafufuka. Is it true? Mwingine anasema na atafufukaje? Hiyo jiwe uliona vijana wale walipiringisha ile jiwe kuweka kwa lile kaburi ilikuwa mzito. Na hata akifufuka nani atamtoa? Si bado atakufa hapo ndani na njaa. So vijana wanaongea. Kila wakujua ni kwamba siku ya tatu vile alikuwa amesema ilikuwa ishafika. Yesu ashafufuka, hayuko kule kaburini. Bwana asifiwe sana. Hawakujua. Na maandiko inasema in the spirit Jesus saw them and knew what they were thinking about and what they were talking. So akaja akaungana na wao physically. Bwana asifiwe sana. Lakini macho yao yalifumbwa wasimtambue. So wanatembea, walikuwa wawili, sasa wako watatu.
Na Yesu anaanza kuwa enjoy, anasema, "Habari yenu?" "Mzuri sana." "Mnaenda wapi?" "Tunaenda kwetu nyumbani Emmaus." "Na mnaongea nini hapa? Mbona nyuso zenu zimekunjamana namna hii? Shida yenu ni nini hapa? What is happening to you? Can you tell me?" Namuuliza, mmoja anamwambia Cleopa, asema, "Kwani wewe, are you the only visitor in Jerusalem who doesn't understand the things that has happened here? Jesus Christ, Son of the living God, the one we believed, ameuawa, amesulubiwa, amewekwa kwa kaburi. So we are going back home. Tumaini letu limeisha. Wewe hujui hii habari iko mitandao, matangazo. Wewe unaishi wapi? Unatoka wapi? Unaenda wapi?" Na maandiko yanasema kulikuwa masaa ya jioni. So wakaona huyu mgeni atapotea. Na huyu mgeni hata hajui mahali anaenda because hajui mambo ya Yerusalemu, huyu sijui ametoka wapi. Wacha tu aende alale kwetu, sababu alikuwa anakaribia kwao. Kesho tukirudi aende nyumbani. Atapotea huyu. So that's the good thing they did. Na maandiko yanasema iweni wenye kukaribisha, maana katika kukaribisha utakaribisha malaika bila kujua. So they welcomed Jesus without knowing him mpaka kwao, akafika kwa nyumba yao. So wakati walifika pale, wakaandaa chakula, mikate ile ilivyokuwa ya kawaida. So kabla waikule, Yesu akasimama kuibariki. Sasa alipoibariki mikate, macho yao ikafunguka, wakatambua the one we are speaking about is the one we have here. Bwana asifiwe sana. Let me tell you something, brothers and sisters. Don't you ever be discouraged. Jesus is never in the tomb. Jesus risen long time ago, 200 years iliyopita alitoka pale. The Bible says ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, interceding and praying for us so that we might succeed in everything we do. It doesn't matter the challenges you are passing through. It doesn't matter the hardships you are passing through. You are not alone. And today, in the name of Jesus Christ, just as Jesus accompanied this young men na akaanza kutembea na wao, ndivyo Yesu anaenda kufanya. Anakuja kwa hiyo kampani yako, anaanza kutembea na wewe, na hiyo shida ambayo imekuwa kubwa kabisa, anaanza kuiyeyusha, anaanza kuiyeyusha, because you cannot walk with him. Na hiyo shida ambayo ulikuwa nayo iendelee kuongezeka, itaendelea kupunguka mpaka iwe hakuna, kwa sababu yeye mwenyewe anahusika. Simama juu kwa miguu yako. Anahusika mwenyewe. Imani yao imeshushika, hawajui wafanye nini, wanarudi nyumbani. Hautarudi nyumbani, hautaenda ushago, na hautawacha huduma wako, na hautaacha ile services Mungu amekupatia, hautawacha, sababu Yesu mwenyewe anakuja kuingilia kati na anakuja kuondoa hizo confusion na challenges na kusumbua zinazosababisha unarudi nyuma. Anaondoa hiyo, only if you believe. So it doesn't matter. Na vile nimewaambia siku nyingi sana nikirudilia, the greatest mistake you can do, the greatest one you can ever do in this world is to give up. And that is why I, your pastor, I will never give up. Ningekuwa mtu wa kugive up, ninge give up zamani sana. Unaona jua vile imechoma kipara. Nimesema hiyo jua imenichoma kabisa, hiyo mimi nawacha. Ai, imenichoma. But I will never give up. Mpaka nitakapoona Mungu amefunika. Sasa nahubiri nikiwa ndani. Na namwambia Mungu wetu asante. Na Mungu atatenda. Siku tu ndio sijui, lakini ninachojua ni kwamba atatenda. Na hata wewe kwa maisha yako atatenda, kwa ndoa yako atatenda, kwa biashara yako atatenda. Mradi ameahidi kuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari, itatendeka. Time tu isikuchanganye, na time isikuvunje moyo, na time isikuharakishe kufanya maamuzi yasiyofaa. Wait upon him. He is coming your way. He is joining you up. Wewe endelea na safari tu, but he is joining you up. Alijoin vijana wakiwa peke yao, nyuso zao zimekunjamana, hawajui wanafanya nini, lakini wanazungumza habari ya Yesu. Ninakuchallenge mtu wa Mungu, usiongee habari za maadui, usiongee habari zingine, ongea habari za Yesu. Ongea habari za Yesu. Ukitafakari, tafakari habari za Yesu. Ukiwaza, waza habari za Yesu. Ukisoma vitabu hata kwa mitandao, soma habari za Yesu. Yesu ataingilia maisha yako, ataingilia kati na ataikomesha hiyo shida na ataiondoa hiyo challenge. Vijana hawa walishangaa, macho yao yalipofunguka, wakamwona yule ambaye walikuwa wamefikiri amekufa, kumbe ndiye amefufuka na yuko pamoja na wao na ashaanza miujiza. Inua mikono yako juu. Wastahili Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Na ijulikane kwamba Kidogo ulikuwa umefika mwisho na hata umekata tamaa, umesema liwalo liwe tu, you are letting it go. Haijafika mwisho, my sister, haijafika mwisho. Ni wewe tu unaona umefika mwisho, lakini Bwana hajaanza safari na wewe. Anakupenda bado, ana mawazo mazuri na wewe. Anasema nini kwa neno lake? Njooni kwangu nyinyi wote mliosumbuka na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Anakupa andiko tu. Sasa mizigo mizito uko nayo ni kwa vile uko peke yako, uko peke yako, unatembea ukiwa peke yako, ndio sababu imekufinya. Lakini andiko hii ni bure tu. Njooni kwangu wale wote mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Hakuna tajiri bilionea yeyote dunia hii aliyesimama akasema mkuje kwangu wote maskini niwagawie pesa yangu na mali yangu na magari zangu, sijaiona. Lakini Yesu anasema wale wote mliolemewa na mizigo mizito, njooni kwangu na mimi nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini. I challenge you, my brother, my sister, don't die alone. Jesus is here to help you. And Jesus is here to walk with you. Jesus is here to empower you and to put things right. You are not alone. Na haujachelewa, because this is the day that he has created, the day that he has made because of you, specifically for you. Sasa uko hapa na kabisa ulikuwa umefika mwisho mpaka umefikiria mambo mbaya sana, yakiwemo kukata tamaa. Ninaomba Mungu akusaidie leo hii, akupatie mwanzo ulio mpya katika maisha yako. Ikiwa ni wewe nazungumza juu yako, njoo tu hapa mbele, usiogope. Tunaenda kuomba pamoja na Mungu anaenda kutenda jambo la kipekee maishani mwako. Mungu akubariki sana mtumishi, asante sana.